Nikuchanue style gani?
Wewe ndio unajua.
Sijui nikuchanue bwana utanikoma, lakini kichwa chako nataka style ya vitunguu.
Hiyo ni gani?
Hii hapa katikati.
Ah, hiyo sitashika.
Madhe.
Unauliza?
Kwani umwambia kuhusu chama?
Hapana, sijui ni kunusia pesa ama.
Tukipata hiyo pesa hata kusumbua tena.
Unajuaje kama tutapata hiyo pesa?
Lazima ukuwe na imani.
Turu imani kwani Jehova Wanyonyi anarudi?
Na leo sumanza mapema.
Unajua venye hao watu wamekawia, unaweza dhani wanahesabu kura. Kwani tuko chama mingi hivyo hii Kawangware?
Sijali.
Na kwani nyie mnanga kazi ya kufanya kazi nkushinda umepiga tu mdomo hapa the whole day?
Kuna kazi yenye ulikuwa umenipatia nikufanyie Makena?
Wewe, una kazi ya kufanya?
Madam, hata serikali harakishwangi hivyo.
Unangoja nani oshe hiyo nyumba?
Niko na imani hiyo nyumba itakuwa safi.
Kuna mbegu ulikuwa umepanda mahali?
Hata kama ni kuandika mtu usijali.
Oh, wewe nimekuandika ufanye nini?
Inaitwa subcontract. Naona kumbe hujaipata tenda government.
Hebu nikirudi nisipate hiyo nyumba vile iko.
Kulingana na venye mambo iko siku hizi, si ajabu lakini acha naye sioshi.
Juu nani ataiosha?
Kila mtu abebe mizigo yake. Allah. Si mimi nilichafua na chakula sijui. Au niangalia mtoto ukiamka.
Kwani mimi ni mama yake?
Ukiingia kwa matatu si wanakuambianga karibu mama.
Wewe wananiambianga system auntie, wewe ndio mama. Na nikirudi nipatie mtoto amenyamaza vivyo hivyo.
By that time ndo namwamshanga mtoto anafanya analia. Sijui hiyo sura yako sijui inatisha mpaka inatishanga mtoto wangu.
Si ni mama. By the siku hizi mtu amenyamaza.
Wewe akikula muhogo na uji, analala kabisa. Hebu kwanza acha nimwangalie kabla kule blanket.
Alafu turudi mtu wa 5K alisema atatupigia lini?
Ako salama.
Nani huyo anakupigia? Panty ni nani?
Si ndio mjamaa wa NGO?
Ah! Anaitwa Panty.
Sasa mimi sikumbuki jina yake, sijui Panty, Fanti.
Na si ushike simu.
Na kama anatupigia kutuambia hatujashinda.
Ah, Turu tumeshinda. Kuwa na imani.
Welcome and thank you. How may I direct your call? Hey, Fantas. Hey, ndio. Leo.
Ah.
Saa hii tu hata tuchelewi. Asante.
Amesema aje?
Twende kwa ofisi yao tu saa hii.
Tumeshinda?
Si atatuambia tukifika huko.
Na si tuende basi. Fanya nywele vizuri. Wacha hiyo simu yangu hapo, naenda naona nikinunua simu mpya.
Kabisa.
Ah, hata tumeingia bila kubisha, turudi.
Karibuni tu. Awiti, karibu. Turu. Nyi kaeni. Wacha nirudi. Just feel free.
Tuko free. Turu tabia mbaya.
Kwani chakula ni kama decoration maua ati.
Mngependa chai?
Si tuko tu sawa, labda tuongeze sukari. Unajua mimi ni mtu nimezaliwa kwa miwa.
Hiyo ilikuwa yangu.
Oh, pole. Nikupatie basi.
Hapana, ni sawa tu.
Panty, tuambie.
Tuliangalia zile forms zenu na tukaona ile biashara yenye mnataka kufanya. Kulikuwa na chama nyingi zimejaribu, lakini wengi hatukuamini biashara zao.
Hata ndio maana chama yetu tuliita Ukweli. Junior Makweli tukasema itaitwa Ukweli.
Kwe.
Naelewa. Hata tuli review forms zenu.
Ati muli refuse. Yaani unatutoa huko unatuleta hapa kutuambia tu live live ume refuse form zetu. Uko na madharau kama Kanjo na Hoka.
Hapana, nimesema kureview, yani kuangalia, sio kurefuse.
Oh, unajua tu kizungu si lugha yetu. Ilikuja na meli hata samaki wenyewe wajui.
Sawa sawa, nimeona. So, nimeita hapa leo juu chama yenu ndio imepata hiyo pesa.
Ati tumeshinda?
Ndio mmeshinda.
Mungu ni mkubwa
Hata tutaanza kwenda hiyo church yenyu.
Congratulations sana.
Ah, congratulations hata wewe.
Alafu kitu mzuri ni tunaweza wapea hiyo cheki yenu leo.
Wai, wai, wai. Mungu ni mkubwa we. Tunaweza ichukua sahi.
Sawa?
Si ulete basi.
Kile kitu nitahitaji tu ni account number ya chama yenu.
Account ziko mingi, account ya Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, hizo mpaka na mahandle tuko nazo tunaweza kupea.
Si unajua tu ma NGOs ziko na ma rules nyingi. So lazima uko na account ya Teke Bank.
Teke Bank?
Teke Bank.
Au tuko na account ya Teke Bank?
Mimi hata sijawahi sikia, nasikia na yeye.
Wako na branch Kawangware?
Hiyo ni bank mpya, lakini ndio bank official ma NGO wanaiamini. Wako na branch Lavington.
Hiyo ni kitu rahisi, tunaweza enda tufungue account alafu tukuje kesho, bora tu tuweke hizo pesa.
Issue ni moja. Financial year inaisha kesho. Na msipo deposit hiyo pesa by kesho, NGO itachukua hiyo pesa tena.
Ndio maana nimesema kesho sisi tutakuja kama tumeshafungua hii account.
Account haifunguki haraka hivyo. Lazima ichukue siku kadhaa.
Siku kadhaa kwani ni mudhokoi?
Sasa tutafanya aje?
Kama kuna mtu wa chama yenu wako na account kwa hiyo bank, tutampa hii check aiweke. Mkingoja account ya chama yenu ifunguke vizuri.
Sasa na kama hatuna mtu mwenye ako na account kwa Teke Bank tutafanya nini?
Basi itabidi nipe chama ingine hii pesa.
Ephantus. Ephantus. Unataka kuniambia wewe tu ndio Mkenya mwenye hatuwezi sikizana hii mambo? Hatuwezi kukuona kando.
Hapana.